Kikundi cha Mbeya Family Group MFG kikijumuisha wanachama zaidi ya 150 wa ndani na nje ya nchi kimefanya mkutano wake wa mwaka jijini Mbeya, mgeni rasmi akiwa Jaji mstaafu Atuganile Ngwala. Katika hotuba yake, Jaji Ngwala amewataka wanachama na wadau mbalimbali kufikiria sasa kuliboresha jiji la Mbeya na mkoa kwa ujumla ili lifanane na miji mingine.
Tuliokuwa Mbeya na Mbeya ilivyo sasa, pengine pamoja na maendeleo ambayo yanajitokeza, lakini tuko nyuma tukijilinganisha. Mbeya tulikuwa mbele sana, lakini kiukweli ukiangalia kwa undani tuko nyuma. Lakini jamani, naomba tu nitoe maoni yangu, ni maoni yangu kwamba, na ninapenda niliseme hili kwamba pengine tunahitaji, kwa sababu ni kikundi hiki na ninazungumza na wanambeya wazalendo ambao ni Mbeya hasa, no doubt, kwamba tunahitaji kuboresha mkoa wa Mbeya na hasa jiji la Mbeya, ile Mbeya iliyokuwa inaitwa Green City. Wale waliokuwa wanakuwa pamoja na mimi waliona hata golf course iliyokuwepo hapa, waliona Mbeya ya kijani. Sasa Mbeya Green City ambayo inatamkwa kiukweli si Mbeya Green City ambayo it's worth to be called Mbeya Green City. Na pengine tukianzia na kata ambazo zilikuwa zimepangwa vizuri kabisa na ziko vizuri, zilikuwa na mitaa yenye lami safi kabisa, mifereji ya maji taka, taa za mitaani, hususan katika miji yote na wilaya zote za Mbeya. Ukienda Mbozi, ukienda Tukuyu, unakuta kabisa nyumba zimepangwa. Unakuta hata katika mashamba watu wanafagia, ni pasafi kweli kweli. Lakini sasa hivi tunafanya nini? Tunangoja manispaa? Tunangoja nani atufagilie? Ili ni kitu kidogo tu ambacho pengine ninasema kwa kujipendelea. Najua nimeona hapa 90% ya mliopo hapa ni wale waliotoka jiji la Mbeya, jiji ambalo kwa mtazamo wangu mliopo humu ndani ni wakongwe hapa jijini Mbeya, na hasa tukianzia na kata za Majengo, Ngara, Maendeleo ambayo sasa inaitwa Soko Matola, pengine na Kanisa Street mpo naongezwa na Vicky Mwakasege balozi, na huyu atatuambia zaidi, manake amekaa huko nje. Yale ambayo mimi ninataka niseme hahitaji fedha wala hahitaji rasilimali, ni nguvu kazi. Hii ndio sura ya Mbeya. Yaani hayo maeneo ndio ilikuwa sura ya Mbeya. Ukienda pale Loleza au unapita wapi kote, sijui sasa hivi mnaita Uzunguni, ilikuwa Mbeya safi kabisa. Sasa mimi ninaomba kama kikundi, pengine tuanze kuwafanya watu wahamasishwe kupanda miti ya vivuli ili kuondoa ukame na hata majangwa au uchafu ulioko, na kuifanya Mbeya kweli iwe ya kijani na iendelee kuwa jiji la kijani kama ilivyokuwa miaka ya 70. Hapa nasema hivi kwa sababu hapa ni mahali pa kuanzia au pa kukamatia kwa sasa, kama mlivyofanya vyema kwenye shughuli za ukarabati wa vyoo ya shule ya msingi ya Majengo na shughuli nyingine ambazo zinaendelea. Kikundi hiki kihamasishe uboreshaji wa maeneo haya yaliyosahaulika ambayo yataifanya Mbeya iwe mpya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi Michael Mwangoka amesema kikundi hakina mrengo wa kidini, kisiasa na kikabila, bali kinajumuisha watu wote waliozaliwa Mbeya au kuishi Mbeya.
Mimi naitwa Michael Enos Mwangoka, ni mkazi mwenyeji hapa Mbeya, japokuwa kwa sasa naishi Dar es Salaam. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi chetu, kikundi cha Mbeya Family Group, kikundi cha wanambeya, kikundi ambacho hakiendani kabisa na ukabila, udini na pia hakipo kabisa katika mambo ya siasa. Ni kikundi cha kijamii ambacho malengo yake makuu ni kuhakikisha kwamba Tunajitahidi kwamba tushirikiane, tushikamane, tusaidiane katika hali na mali. Kwa maana hiyo, mwaka jana tulifanya mkutano wetu mkuu Dar es Salaam katika ukumbi wa Police Officers Mess, na tulijipanga kwamba mwaka huu tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tumerudi nyumbani hapa tukiungana na wenzetu kwa ajili ya mkutano wetu mkuu wa pili, na tunashukuru sana, mwitikio umekuwa mzuri, tumepata wageni wa kutosha na tunaendelea sana na shughuli zetu za kijamii. Asante. Napenda kutumia fursa hii kuzungumzia jambo ambalo mgeni wetu rasmi, mgeni wa heshima, ameligusia hasa kwa sisi wana Mbeya, wazalendo wa mkoa wa Mbeya. Jiji letu la mkoa wa Mbeya, kuna baadhi ya maeneo kama Majengo, Soko Matola, sehemu nyingine kama vile Nonde, hali ya usafi si nzuri sana na hairidhishi. Tumeshuhudia marundo ya mataka barabarani kule, kuna marundo ya mataka, hatujui tatizo ni nini, watu wa site kama wanapita hawapiti, lakini tunaomba sana ile jambo lifanywe kazi. Bila kufanywa kazi mapema, ili jambo litasababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Takataka zinapokaa muda mrefu linazaa maradhi. Tuna watoto wetu wadogo ambao wanatembea mitaani, kwa hiyo tungependa sana ili jambo lifanywe kazi na wahusika.
Naye mwenyekiti wa matukio Saidi Komba almaarufu kama Castella amesema mbali ya kufanya mkutano wa mwaka, kundi kimetoa msaada kwa vituo vya watoto yatima Simike na Soweto.
Mimi naitwa Saidi Suleiman Komba. Katika MFG mimi niko katika kamati ya maadili, lakini vile vile kwa hapa Mbeya mimi ndio mwenyekiti wa shughuli yote yani. MFG ni chama cha watu walioishi Mbeya zamani, waliokuwa wazaliwa wa kuishi, tuliamua tukae tuweke huu umoja na huu umoja tumeuanzisha mwaka juzi, na mkutano mkuu wa kwanza tulifanya mwaka jana Dar es Salaam Police Mess pale, lakini mwaka huu ndio umeamuliwa ufanyike Mbeya. Watu wote wamerudi nyumbani. Huu umoja una watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna watu wanaishi Uingereza, wanaishi Malawi, South Africa, lakini kufuatana na janga la corona hili watu wa nje tumepata watu kutoka Malawi na South Africa, amekuja mmoja. Lakini mkutano mwaka jana tulikuwa na wageni wengi tu kutoka nchi tofauti tofauti. Ila kwa Tanzania ndio tuko eneo nyingi tu. Mbeya hapa ndio kama makao makuu ya nyumbani, ingaje makao makuu kabisa yako Dar es Salaam, ila Mbeya inapata makao makuu kwa sababu ndio nyumbani, kwa sababu watu wote wale ni wa Mbeya. Kwa hiyo huu umoja wetu ni kwa ajili ya kusaidiana tu, yani ni furaha kuwa pamoja, watu wa zamani mnakutana pamoja, lakini vile vile huwa tunasaidiana katika mambo ya taasisi hizi. Yani kwa mfano jana tumeenda kutembelea watoto yatima. Kwa hiyo moja ni ya kazi zetu hizi, tumetembelea watoto yatima Nzovwe huko, tumetembelea kwa Biaisha Soweto. Baada ya kumaliza ndio leo tunahitimisha hilo swala la huu mkutano wetu mkuu.
Aidha, mwalimu mstaafu wa sekondari ya Sangu Simon Makandi amepata fursa ya kutoa neno kwa kikundi hicho.
Napenda kuchukua nafasi kuanzishwa kwa MFG ni mbegu nzuri. Tuchukue mfano wa maneno ya Yesu. Alisema mbegu hupandwa, inakufa, kisha inaoza, halafu inaota, ikiota inakuwa na inazaa. Mfano huu nimechukua kwamba ninyi mlipoanzisha MFG mmetumia resources zenu, mmetumia hekima zenu, mkatumia busara zenu kuzipanda ardhini. Sio rahisi, sio rahisi. Tunapozungumza economic crisis, watu kuanzisha kitu kama hicho, watu wametoka mbali.
Ya kuendesha chombo mkoa wa Mbeya. Huo ndio mfano ambao nimeuchukua. Sasa tunaangalia matokeo yake, kile mlichopanda kinatoa kimeota, kimekua, kinazaa matunda. Sasa mimi napenda kuwaasa, panapokuwa jema, panapotokea jambo jema na hasa lenye kuleta matunda, hapakosi fitina kuzuka. Fitina ambaye kusudi lake ni kuua umoja wenu. Naomba muangalifu na mtumie intelijensia kugundua wapi mnaweza kutoka kitu kama ili kuweza kuziba mianya yoyote ile ambayo inaweza kutokea. Pili, napenda kuangalia chombo hiki. Nasema huu ni mwanzo, lakini baadaye ningependa kwa kutumia chombo hiki kuja kuona kwamba nazuka shirika moja kama vile wenzetu kule wako wanasema Rockefeller Foundation. Na sisi tunaweza kuzusha kitu kikasema Mbeya Family Group Foundation. Ningefurahi sana kuja kusikia tunaanzisha kitu kama hicho na kufanya uzinduzi.
Nao baadhi ya wanachama wanaeleza namna walivyosukumwa kuhudhuria mkutano huo.
Naitwa Kisa Afwilile Mwakalindile. Mimi ni mmoja wa kundi la Mbeya Family Group. Na ili grupu kulianzisha kwake tulikuwa tumeanzisha, yani kulikuwa na mwenzetu alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo mwenzetu alivyokuwa mgonjwa tukaamua kwa nini tusianzishe grupu la wanambeya? Kwa hiyo tulikuwa kama watu wawili watatu tulikuwa tumekutana. Basi tukapata hamasa, basi tukaanza kuwatangazia wenzetu kwamba jamani, tunaomba tunataka kuanzisha umoja wa wanambeya. Kwa basi basi mmoja baada ya mmoja tukaanza kujiandikisha kuunda hilo grupu.
Naitwa Suleiman Juma Marijani, mkazi wa Mnonde Street, Sokomatola, Mbeya, mfanya biashara nchini Malawi, Blantyre. Kifupi nimekulia Mbeya mjini, Sokomatola, nimesoma Majengo Primary School. O level nimesoma Kinondoni Secondary School. Baada ya hapo niliamua kuwa mfanya biashara. Kwa kweli fursa zilizopo Malawi si haba, kwa sababu binafsi nimekwenda Malawi na 1987 mpaka leo. Kwa hiyo fursa zipo, japokuwa si kubwa zaidi au si kubwa sana kama zilizopo Tanzania, lakini kwa sababu nimezoea toka 1987, kwa upande wangu naona ninajitosheleza. Kwa kweli wanakosa mambo mengi, kwa sababu fursa ya kukutana kwa pamoja ni nafasi pekee ya kushauriana na wenzako kile ambacho wewe unaona unajua, kumbe mwenzako alishakifanya siku za nyuma, kwa hiyo anaweza akakupa mpya zaidi. Kwa hiyo kushiriki katika mkutano ni fursa pekee ya kukutana na wenzako na kubadilishana nao mawazo na kuhamasishana kwa swala zima la maendeleo.
Ni mkutano wa pili wa kikundi hicho ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika jijini Dar es Salaam mwaka jana na kuhudhuriwa na wanachama wa ndani na nje ya nchi. Kutoka hapa ukumbi wa Dhamira jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.